Ni jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Stanley Richard Kunambi, huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi, mkazi wa kata ya Lukobe kwa kosa la kuzini na maharimu. Hii kuzini na maharimu maana yake ni kwamba alikuwa anafanya vitendo vya ngono na mtoto wake wa kumzaa. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025, ambapo kwa nyakati tofauti mtuhumiwa alimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, jina tunalihifadhi, mwenye umri wa miaka 13, na alikuwa anasoma katika shule ya msingi ambayo sitahitaji jina, lakini alikuwa darasa la 7. Na kimsingi baba huyu amekuwa akiishi na watoto wake wawili wa kike, mmoja wapo akiwa na miaka 5 na huyu mwingine miaka 13. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti amekuwa akimuingilia huyu mkubwa, na kimsingi mama yake mzazi walikushatengana muda mrefu, na sehemu ya upelelezi ni kuendelea kumtafuta naye pia, lakini kwa sasa watoto hao wanaishi sehemu ambayo ni salama kwa kushirikiana na wadau wengine wa haki jinai kama vile ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, na wakati utaratibu unaendelea kukamilika kwa kuwapata wazazi au kutafuta sehemu salama ambapo watoto wao wataishi na kumalizia au kuendelea na elimu zao. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuendelea kumuingilia kimemsababishia maumivu na ya muda mrefu na kiasi cha kuivuta jamii pamoja na jeshi la polisi kumfikia yule mtuhumiwa na kumkamata. Kwa sasa upelelezi unaendelea, mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi, na tunashirikisha vyombo vingine vya haki jinai kukamilisha upelelezi, na ikiwa utakamilika basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake kwa kufuata utaratibu ambao umeainishwa na sheria. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kulinda maadili, kuzingatia haki za watoto na kutoa taarifa za vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ili kuzifanyia kazi kwa haraka. Aidha, linawataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kesi zote zinapata hukumu kwa wakati. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limepata mafanikio makubwa katika kesi mbalimbali ambazo zimeendelea mahakamani. Ili kwa muhtasari leo ningependa kueleza mafanikio ya kesi ambayo tuliwahi kuongea hapa ya mauaji ambayo ilitokea maeneo ya Bigwa. Kwa mafanikio hayo ni pamoja na washtakiwa wawili wenye majina ya Mbaraka Omari Ali, umri wa miaka 32, fundi ujenzi, mkazi wa Tubuyu, kata ya Tungi, na Musa Mrisho Musa, miaka 29, huyu ni saidia fundi, mkazi wa Bigwa Madereki. Watu hao wamehukumiwa na Mahakama Kuu kifungo cha kunyongwa mpaka hadi kufa baada ya kuthibitika kufanya mauaji ya Monica Paulo miaka 21 aliyekuwa mtumishi wa kazi za ndani. Kama mtakumbuka, hukumu hii imetolewa na Mahakama Kuu katika kituo jumuishi cha utoaji haki kanda ya Morogoro Septemba 8, 2025 chini ya Mheshimiwa Jaji Hadija Kinyaka. Washtakiwa hao walitenda kosa hilo Aprili 14 mwaka huu 2025 majira ya usiku huko maeneo ya Lukuyu, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro, ambapo walifika kwenye nyumba inayomilikiwa na Jacqueline Shayo, umri wa miaka 34, mkazi wa Bigwa Lukuyu, anayefanya kazi za chuo shule ya sheria mkoani Dar es Salaam, na kumuua Monica Paulo, umri wa miaka 21, mtumishi wa ndani, kisha kuiba TV aina ya Hisense inchi 57, redio aina ya boda, simu ndogo na Tecno pamoja na fedha. Kufanikiwa kwa hukumu hiyo ni kutokana na jitihada zilizofanywa na wapelelezi wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wananchi baada ya kuwatafuta watuhumiwa, kuchunguza na kuwafikisha mahakamani. Utakumbuka tuliwapa taarifa ya tukio hili lilikuwa limetokea na tukaahidi kwamba tungewapata hawa watuhumiwa. Tuliwakamata pamoja na vile vitu tuliwafikisha mahakamani. Kwa hiyo sasa tunawapa kile ambacho kimeendelea mahakamani kwamba wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Na ukiona kesi hii imeendeshwa kwa haraka sana na ni kutokana na mabadiliko ya kisheria ambayo sasa tunayaona katika mfumo wa haki jinai.